Kakamega na TransNzoia wanaomuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga wamesema wataunga mkono chama cha Azimio la Umoja wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na Caleb Amisi. Viongozi hao wamesema eneo la Magharibi liko katika Azimio la Umoja. Tupate taarifa hiyo.
Wakiongozwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na mbunge wa Saboti Caleb Amisi, kwenye mkutano wa mashauriano, viongozi kutoka kaunti za Kakamega na TransNzoia wamesema eneo la Magharibi liko katika Azimio la Umoja na watakuwa katika serikali ijayo chini ya kiongozi wa ODM Raila Odinga, huku wamepuzilia mbali hatua ya Mudavadi kuunda muungano na chama cha UDA chini ya uongozi wa William Ruto.
Tarehe 9 mwezi wa 8 kwa vyeo mbalimbali vikiwemo vya MCA, MP, Senator, Women Rep na governors. Na tumekuja hapa kujadili siasa za Western na kuweka watu wetu pamoja katika Azimio la Umoja.
Tumesema sisi hatuna haja ya kuingia kwa serikali. Haja yetu ni moja, ni kutengeneza serikali. Na tunajua Azimio la Umoja inaongozwa na Baba Raila Amolo Odinga ndio inaenda kutengeneza serikali. Na hapo tunajua tuko na sehemu yetu, tuna share yetu. Na kwa sema hivi sasa tuna wajumbe wengi wamehama hiyo viosk, tunaita viosk, wanaingia katika Azimio la Umoja.
Tuko katika Azimio la Umoja na sisi tunaunga mkono Raila Amolo Odinga.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aliongeza kuwa chama cha OKA tayari kimekufa na kusahaulika.
Mumeona leo mambo ya OKA imekwisha, kwa sababu mliona vile Bwana Kalonzo Musyoka na Gideon Moi wakiondoka kutoka kwa hiyo mkutano, wakati waliona Deputy President akiingia kule. Na haya mambo tulikuwa tunajua.
Katika mkutano huo, matamshi ya Amisi pia yalimlenga kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi.
We wish to request Honorable Musalia Mudavadi with his newfound UDA allies to address the historical injustice.